Kabla sijajibu, mimi kwanza nataka kwa kweli nitoe shukrani za dhati kwamba JamiiForums wameweza kunialika, kunipa nafasi ya kuweza kuzungumza sio tu na Watanzania kupitia katika JamiiForums, lakini ni kama unazungumza na ulimwengu, kwa sababu ni forum moja ambayo wanaingia watu wengi, wanaweka michango mingi ya kisiasa, ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo kwa hilo nalitolea shukrani. Mimi ni kama jina langu lilivyo ni Hamisi. Babangu alikuwa Mzee Juma Swedi Kagasheki. Nimezaliwa Bukoba. Nimezaliwa pale hospitali ya serikali, Government Hospital pale Bukoba mwaka 51. Na nimekuwa pale Bukoba. Of course nimeanza masomo yangu nikiwa mdogo, nilisoma katika shule ilikuwa inaitwa shule ya Mabatini. Maana ilikuwa Mabatini kwa sababu ilikuwa ni shule ambayo ilikuwa haina kuta, haina nini isipokuwa yote kuanzia chini ilikuwa ni mabati tu mpaka juu ni mabati. Kwa hiyo ilikuwa nyakati zile, lakini kuna shule zilikuwa zinajengwa pale wakati ulikuwa wa missionary ndio wanajenga, lakini pia na watu, kuna shule moja ya Muslim school ilikuwa inajengwa pale. Kwa hiyo niliweza kusoma mimi Mabatini, alafu nikasoma primary school darasa la kwanza mpaka darasa la pili actually katika hiyo shule. Lakini nikaja nikahama nikaenda katika shule ilikuwa inaitwa wakati ule Indian Public School. Ilikuwa ni shule ya Wahindi ya pale Bukoba mjini. Kwa hiyo nikasoma pale na baadaye ikaja kutoka from being an Indian public school ikawa inaitwa Grewal Primary School. Na Grewal alikuwa ni Mhindi mmoja ambaye alikuwa based in India, ambaye ndiye alikuwa actually mwenye shule hiyo. Kwa hiyo nikasoma pale masomo yangu ya primary, nikafaulu vizuri, nikaenda shule ya serikali, government school ambayo inaitwa Nyakato Secondary School, iko pale Bukoba, lakini iko kwa jiografia sasa hivi iko Bukoba vijijini kwa sasa hivi. Kwa hiyo nikasoma pale, lakini nilisoma form 1 na form 2, form 3 na form 4 nikaenda Kahororo Secondary School ambayo iko katika jimbo la Bukoba mjini. Kwa hiyo ni shule yangu, hata ninapokwenda huwa ninafika pale kutizama hali halisi ilivyo pale shuleni, kutizama mabadiliko ambayo yamekuwepo na kadhalika. Kwa hiyo nilisoma mimi mpaka pale nikaweza kufaulu katika vipindi vya actually ambavyo nilishinda. Ilikuwa kipindi cha history, kilikuwa kipindi cha Kiswahili, kilikuwa kipindi cha Kiingereza na ilikuwa kidogo hesabu. Nikatoka pale kwa kuwa tulikuwa tuna jamaa family zetu walikuwa Uganda Masaka. Kwa hiyo nikaenda kusoma high school Masaka. Na pale nikasoma, ile ilikuwa shule ya Kikatoliki, St. Bernard's College. Na kwa kweli wana misingi mizuri, mimi niseme. Kwa hiyo nilipomaliza pale Uganda Masaka, ambapo ilikuwa ni shule ya Kikatoliki na mpaka leo, lakini naona sasa wameweza kupanua zaidi, imekuwa actually chuo kikuu. Nikaenda New York. Nilipokwenda New York, nilikwenda katika chuo kinaitwa Fordham University. Hiki ni chuo cha Wakatoliki lakini maJesuits. Na niseme kwamba inasaidia kwa sababu ilinipa background moja nzuri sana kwa sababu ya nidhamu ambayo hawa maJesuits walikuwa nayo. Kwa hiyo nikaweza kusoma pale, nikaweza kupata degree yangu ya bachelor's katika economics, lakini pia na political science. Na nilivyomaliza tu pale Fordham University nikawa nimeapply kujoin foreign service. Lakini kwa kuwa wakati niko New York na nilipokuwa nikisoma nilikuwa bado ninafanya kazi katika ubalozi wa Tanzania, lakini nilikuwa upande wa research. Nilikuwa nikiwafanyia research katika maeneo mbalimbali, katika masuala ambayo nilikuwa nayo katika Security Council, katika masuala ambayo nilikuwa nayo katika upande ya General Assembly ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo baada ya kufanya pale nikaomba kazi na nikapewa kazi, nikaingia foreign. Na nikafanya kazi, na naweza kusema kwamba hiyo ndio ilikuwa ndio mwanzo wangu actually wa kuingia katika foreign service, lakini upande wa diplomasia zaidi, sio upande wa siasa zaidi. Lakini nishukuru kwamba wakati ule bado Mwalimu alikuwa bado yuko madarakani. Kwa hiyo tuliweza kuona misimamo ya Tanzania katika maeneo mbalimbali, katika masuala mbalimbali ya kidunia, na wakati ule ilikuwa masuala makubwa, masuala ya liberation ya Afrika na kadhalika. Kwa hiyo niweze kusema kwamba hiyo iliweza kunijengia tu na nafasi nzuri na opportunities ambazo niweza kuzipata.
Ajabu, mzee marehemu babangu alikuwa ni Muislamu of course, na ndio maana mimi nikawa Muislamu. Lakini nilipokuja katika swala la elimu, ilikuwa ni kwamba tafuta elimu na ukiweza kupata, pata pala ambapo ni bora katika kupata elimu. Na sijui sasa, lakini hayo ni mambo mengine, siwezi nikaweka judgment yangu, lakini kwa kweli shule za kidini wakati ule, niseme kwamba kulikuwa kuna nidhamu kubwa sana. Lakini pia nilikuwa sikwenda kusoma dini, kusema kwamba nilikuwa nakwenda kusomea dini fulani, isipokuwa ni masomo ambayo yalikuwa yanatoka pale, na ni masomo ambayo yamekuja kusaidia, ni masomo ya dunia, ni masomo ya mwenendo mzima. Lakini pia kulikuwa kuna nidhamu. Maana shule zote hizo nimekwenda, kwa mfano kama hiyo shule ya high school niliyokwenda, kulikuwa kuna utaratibu mzima kabisa wa kuwa na ibada misa ya kila asubuhi. Hiyo ilikuwa inakuwepo. Na ile shule university ya Majesuits, of course, wao walikuwa ndio wengi ambao ndio walikuwa wanaendesha masomo, lakini kulikuwa hakuna kusema wanamlazimisha mtu kwamba lazima awe Mkatoliki au awe Mkristo. Kubwa ilikuwa ni kutoa elimu, na mimi kitu ambacho nilikuwa nakipursue pale ni elimu. Na niseme kwamba ninashukuru kwa sababu misingi mikubwa na ile nidhamu kubwa ambayo nilipata kutoka katika hizi institutions mbili ambazo zilikuwa ni za Kikatoliki, mimi nasema kwamba ni kitu ambacho siku zote nitajivunia sana, kwa sababu kwa kweli ni nidhamu, nidhamu ya masomo, nidhamu ya ufuatiliaji, nidhamu ya utendaji, na unakuta kwamba kila kitu kilikwenda kwa utaratibu ambao ulikuwa ni mzuri tu.